Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, karibu Kahama. Ni katika wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, ambapo tunakwenda kuzungumza na mmoja wa wanamuziki wa muda mrefu kwenye game. Huyu ni King Ruston, anatoka hapa Kahama, na leo tunazungumza juu ya changamoto ambazo zimewakumba wanamuziki hasa katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na maambukizi ya virusi vya korona duniani. Ni kwa namna gani wanamuziki wameathirika, lakini pia kwa wale wanamuziki ambao wanategemea shughuli moja tu ya muziki, wanatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kukabiliana na maisha. Karibu. Mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo tumekufahamisha mwanzoni kwamba tunafanya mazungumzo na mwanamuziki King Ruston. Huyu ni mkali wa Raga Danso. Karibu sana.
Yeah, asante.
Nikiamini kwamba corona imekuacha salama.
Yeah, mimi niko salama. Corona iko salama na nasema iko salama kwa sababu kuu moja tu. Baada ya rais wetu John Pombe Magufuli kututia moyo wa Tanzania na kuweka ibada sawa, kila mtu kumruhusu asali kwa imani yake, naona corona kama imepotea, hata sijui kama iko mtaa gani. Yeah.
Nimekutaja kama mkali wa Raga Danso, pengine unaweza kuwa unafanya muziki mwingine ama muziki wa aina nyingine pia. Jitambulishe vizuri jina lako, unafanya muziki wa aina gani, mfahamishe mtazamaji anakutazama kupitia Simamia TV.
Okay. Jina langu naitwa King Ruston. Wengi wanaita King Ruston the man from Go Town, Reggae Raga and TZ. Nafanya muziki wa reggae, dancehall, reggaeton na pia huwa nafanya muziki mingine ya kawaida, lakini nimebase sana kwenye muziki wa reggae kwa sababu muziki wa reggae unaenda pia na umri wa mtu. Ya muziki wa reggae ukiwa na umri ambao uko kati, nafikiri ni mzuri zaidi. Vitu vingine huwa nafanya, mfano ngoma za asili, pia ni bingwa kupiga ngoma, kwa nafanya mambo mengi.
Haukupita muda yule mali naye kafariki, sasa mimi na data wananitamcha, wananitamcha, wananitamcha mimi. Wananitamcha, wananitamcha, wananitamcha mimi. Mama mina mina ro.
King Ruston, kama mwanamuziki, kumekuwa na janga la virusi vya corona duniani. Wanamuziki wengi wamekiri kwamba walau kumekuwa na athari. Kwako hali hiyo ikoje?
Kwangu mimi sioni athari yoyote kwa sababu sikutegemea muziki peke yake, na nilikuwa nafanya shughuli zangu zingine za kujikimu. Kwa hiyo limeumiza kwa watu wengine ambao walikuwa hawajategemea, ingawa hata mimi sikutegemea kwamba hali inaweza ikabadilika, lakini mimi muziki haujaniumiza sana, ila wanamuziki wenzangu nafikiri wameumia ambao walikuwa wanategemea sana show. Mimi kwangu haijaniumiza kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli zangu zingine ambazo zinanikimu kimahitaji yangu ya kila siku.
Kwamba sasa kuna umuhimu wa kutofanya shughuli moja, wakati tunafanya jambo moja pembeni liwepo lingine kwa ajili ya kusongesha pale inapotokea janga kama ilivyokuwa kwa corona.
Yeah, ni kweli. Hili ni swala zuri sana kwamba wanamuziki wengi hasa naongelea wanamuziki wa kwetu hapa Tanzania, huwa tunajisahau. Tunajisahau kwa sababu moja kuu tu, tunategemea sana vipato vyetu vitokane na show pamoja na kazi zetu tunazofanya za muziki, labda kwenye ringtone na mambo mengine ya matangazo, lakini tunasahau kwamba hiyo pesa unavyoipata inakubidi uifanyie kazi. Sawa? At least uifungulie mradi au yenyewe ijizungushe. Mwisho wa siku janga lolote, sio corona tu, janga lolote likitokea baadaye la kitaifa linakufanya unaishi katika mazingira mazuri tu. Kwa limewaathiri wengi sana. Kiukweli limeathiri wengi. Hata jamaa zangu wengi ambao siwataji kwa majina, lakini nilikuwa naongea nao nasema show imekata, mambo magumu, hali ngumu. Kwa mimi nawasihi tu watu wajaribu kufanya shughuli zingine tofauti tofauti.
Kupitia Simamia TV nikupe nafasi ya kusema na Watanzania wanaokutazama hivi sasa kupitia runinga yetu. Pengine jambo gani unataka kuwashirikisha, hasa muziki wako ambao unaofanya, ahadi pia kazi zako za hivi karibuni?
Cha kwanza nataka nirudi kwa ndugu zangu wasanii. Nafikiri janga la corona limekuwa kwetu ni picha ambayo itabaki katika vichwa vyetu kwamba tunavyofanya mziki usitegemee sana show. Show unavyofanya ukipata pesa, ile pesa iwekeze sehemu iweze kukuzalishia kipato kingine ambacho utakuwa hautegemei mziki. Ingawa mziki ndio maisha. Kila Mtanzania hasa mwanamuziki anategemea kwamba mziki ndio maisha, lakini tunajisahau tu kwamba unapopata pesa baada ya kuendelea kufanya shughuli zingine, wewe unaendelea kufanya starehe. Hilo ni la kwanza. La pili, Watanzania wote ambao kwa sasa wananiangalia na wananitazama, ningewaomba zaidi waendelee kunisupport. Ya King Ruston ni jina ambalo limetawala muda mrefu karibia miaka 5, ingawa Watu wengi wanakuwa hawaelewi huyu mtu anafanya nini, lakini mziki wangu unaishi. Kwa nawaomba sana waendelee kusupport jina langu na pia waendelee kutegemea kazi nzuri, kwa sababu sasa hivi nimejipanga, nataka kucheza filamu pia. Naona nataka kucheza filamu, lakini hilo nitalielezea siku ikifika. Yeah.
Mwanamuziki gani unatamani kufanya naye kazi? Naamini una ndoto za kufika mbele kama ulivyoanza hapa ulipo na huko unakotegemea kwenda. Ni mwanamuziki yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Mimi kidogo niko tofauti, watu wanaweza wakanicheka, lakini niko tofauti sana. Kwa hapa Tanzania mwanamuziki ambaye kwa sasa nilikuwa nahitaji sana hata huko anaponitazama ni rafiki yangu mpendwa sana Dully Sykes. Ndio anatazama kufanya naye kazi, na kuna nyimbo ambayo nishatengeneza ina miaka kama 3, lakini kwa bado sijapata plani nzuri ya kufanya naye kazi, kwa sababu lazima uinvest. Muziki ni kuinvest. Kwa msanii kama yule mkubwa, lazima utengeneze kitu ambacho unatengeneza mazingira mazuri ya kuwa na kipato kizuri cha kwamba nitainvest vizuri na nitafanya naye kazi. Kitu kingine nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Wahindi, waimbaji wa Kihindi. Siwezi kutaja majina yao, lakini natamani sana ipo siku moja nikipata connection yote ya kwenda huko niweze kufanya kazi na watu wa Wahindi. Wahindi unajua ni wanamuziki wakubwa sana. Ya, ingawa tu sisi tunachukulia poa, ila wenyewe wako vizuri zaidi. Kwa natamani hilo. Yeah.
Asante sana King Ruston. Mtazamaji, endelea kuitazama Simamia TV.